إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من البدع والضلال، اللهم آمين. عباد الله، أوصانا الله تبارك وتعالى في كتابه وصية جامعة، فقال عز من قائل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، ألا إنما التقوى هي العز والكرم، وحبك للدنيا هو الذل والسقم، وليس على عبد تقي نقيصة إذا حقق التقوى وإن حاك أو حجم. عباد الله، ونحن في هذا المسجد بإذن الله تبارك وتعالى خطبتنا سيكون بعنوان صلاح الأمة، صلاح الأمة بصلاح الشباب، صلاح الأمة بصلاح الشباب. عباد الله، إن الشباب هم أمل الأمة، وإن الشباب هم المحور الأساسي لصلاح الأمة، فبصلاحهم يستقيم الأمة، فبصلاحهم يصلح الأمة، وباستقامتهم يستقيم الأمة، وبفسادهم يفسد الأمة، وبفسادهم يفسد الأمة. عباد الله، khutba yetu katika Jum'a kama vile hii itakuwa chini ya unwan kutengamaa kwa vijana, kuwa sawa sawa vijana, kuwa katika mstari wa sawa vijana. Hiyo ni sababu ya salahi almujtama, ni sababu ya kutengamaa mujtamaa wote kwa ujumla, na kuharibika kwa vijana ndiyo sababu ya kuharibika kwa mujtamaa. Kwa nini hadha almawdhu ibadallah? Lima lishabab min ad-dawr almuhimma, kwa yale wanaonao vijana katika nafasi kubwa sana fi islahi al-umma. Tukaonelea tutoe khutba kama vile hii na chini ya unwani kubwa inayoendana na multaka wetu utakaokuwa chini ya unwan islahu au ihya'u nufus. Tunapokuwa tutaka kuhuisha nafsi, tunatizama ni nafsi za nani tutaka tuzihuishe. Tukaona kwamba nafsi za vijana zina haja kubwa sana ya kuhuishwa, nafsi za vijana zina haja kubwa sana ya kuamshwa kwa yale yaliyoingia katika nafsi kama vile hizi, minal fasadi, kwa yale yaliyoingia katika nafsi ya vijana katika kuharibika. Falidhalika qulna salahul umma bi salahi shabab, kutengamaa kwa umma ni kwa kutengamaa kwa vijana. Ibadallah, الشباب هم أمل الأمة, vijana ndiyo matarajio ya umma. Lan yasluha umma idha lam yasluh shababuha, umma hauwezi kuwa sawa ikiwa vijana wake hawatakuwa sawa. Lan yasluha albayt, nyumba haiwezi kuwa sawa idha lam yasluh shabab, ikiwa vijana hawajakuwa sawa. Lan yuammara almasajid, misikiti haiwezi kuimarishwa ikiwa vijana hawataimarisha masajid kwa ibada, kwa dhikr, kwa.
Taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwezekani umma na majumba na masajid kadhalik kuwa sawa ikiwa vijana hawatokuwa sawa. Bali Allah subhanahu wa ta'ala aliwasifu wale vijana saba wa pangoni kwa kusema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, hao ni vijana ambao walimuamini Mola wao Allah tabaraka wa taala, na Allah akawazidishia hidayah. Famadahahum Allah tabaraka wa taala bisifa annahum kanu shababa, Allah akawasifia kwa sifa ya kwamba wao walikuwa ni vijana. Falidhalik, ikiwa tutaka imani za watu zizidi, lazima tuone vijana wakuwe ni mistari ya mbele katika taat, vijana wakuwe ni mistari ya mbele katika khairat, vijana wawe ni mistari ya mbele katika mashruu project ambazo kwamba za hudumia umma na za hudumia jamii. Fa inna salaha al-umma bi salahi shabab, kutengamaa kwa umma upo katika kutengamaa kwa vijana. Mtume alayhi salatu wassalam asema sab'atun yudhilluhum Allahu tabaraka wa ta'ala yawma la dhillan illa dhillah. Watu saba, Allah subhanahu wa ta'ala atawafinika yauma alqiyama chini ya kivuli chake, siku ambayo kwamba itakuwa hamna kivuli ila kivuli cha Allah tabaraka wa ta'ala. Ayu yaumin hadha, siku gani hiyo? Siku ambayo kwamba yudna shamsu min ruusi alkhalaiq, jua litateremshwa na kusogezwa juu ya vichwa vya viumbe, qadra almail, ju'un atashun hararatun, kiu, njaa, jua kali. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam akasema katika watu ambao kwamba watakuwa tahta dhilli rrahman يوم القيامة, قال وشاب نشأ في عبادة الله، وشاب نشأ في عبادة الله، وشاب نشأ في عبادة الله. Wale vijana ambao wataraukia na kuchipukia na kusimamia katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, watakuwa katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, tarbia yao, malezi yao yatakuwa ala taati Allah tabaraka wa taala. Hao Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi yasema watakuwa tahta dhilli rrahmani yawm alqiyama, siku ambayo kwamba patakuwa na kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Hakuna amri la nyingine zaidi ya amri la Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika watakokuwa salama katika siku kama vile hiyo ni shabab ambao kwamba watakuwa chini ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika salahu al-umma bi salahi shabab, kutengamaa kwa umma hupatikana pale ambapo kwamba vijana wanapotengamaa. Walihadha mshairi mmoja akasema, uhdi shababa tahiyata al-ikbari hum kanzuna al-ghali wa sirru fakhari ma kana ashabu an-nabiy Muhammadin illa shababan shamikh al-afkari. Nawapatia vijana salamu, tahiyya ya heshima, sababu wao ndio hazina ya umma na ndio siri ya ufahari. Mzazi yoyote leo anajifakharisha akiwa na kijana mzuri na kijana ambaye kwamba ni mwema, kijana ambaye kwamba ni dai, kijana ambaye kwamba taqiyun naqiyun, msafi wa moyo, mcha Mungu. Hakuna mzazi hata mmoja mwenye akili timamu ambaye sayaftakhiru bishabin sariq, bishabin jahil, bishabin zani, bishabin safih. Hakuna hata mzee mmoja mzazi ambaye kwamba anajifakharisha kwa kijana wake akiwa ni mwovu, kijana wake akiwa ni mwizi, kijana wake akiwa ni mtu ambaye kwamba anachukua mali za watu barabarani, kijana ambaye kwamba yuatumia madawa, kijana ambaye kwamba anatumia magomba, kijana ambaye kwamba anakula miraa. Hakuna mzazi hata mmoja mwenye akili ambaye kwamba atajifakharisha kwa kijana kama vile huyu. Lakini bilaks, kinyume yake, kila mzazi anajifakharisha kwa kijana mwema.
Kwa sababu gani? Kwa sababu salahul umma bisalahi shabab, kutengamaa kwa umma hupatikana pale vijana wanapotengemaa, na kadhalik kuharibika kwa umma hupatikana pale vijana wanapoharibika. Ikhwani al-a'izza, miongoni mwa sababu zilizopelekea vijana wengi leo wakaharibika, ili tuwarekebishe hawa vijana, tufanye kutengeneza generation, reforming generation. Haiwezekani kutengeneza generation ikiwa hatujajua tulitereza wapi, ikiwa hatujajua tuliharibu wapi. Sasa sikiza ewe mzazi, na sikiza ewe kijana ambaye wataka uwe ni mwema, ama mzazi ambaye kwamba anataka kutengeneza kijana mwema. Ili apatikane kijana mwema, labud, hakuna budi Muislamu ambaye kwamba anataka apate kijana mwema aanze na afate hatua, steps ambazo zimetajwa na Allah subhanahu wa ta'ala na zimetajwa na mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam. Na marekebisho hayataanza baada ya kijana kupatikana. Marekebisho hayataanza baada ya barabara kufikia miaka 15. La, marekebisho ya kijana yanaanza kabla hata mtu hajaoa, mtu hajatafuta mwenza wake wa kuketi naye. Huna yabda salahu shabab, hapa inaanza kutengamaa kwa vijana. Hatua ya kwanza ya kutafuta kijana mwema, hatua ya kwanza ya kutafuta kijana mwema, awalan husnu ikhtiyari sahiba au husnu ikhtiyari zawju au zawja, ni mtu kufanya vizuri kuchagua mke, wife, ama mwanamke kufanya vizuri kuchagua mume, husband, ambaye kwamba atamuoa. Hapa ndo inaanza islahu shabab, ili tuwapate vijana wema, ili tupate generation njema, ili tupate majenzi wema, si majenzi wanaopita barabarani na kuvunja magari ya watu, wakaharibu barabara, wakaharibu majumba ya watu, vijana ambao kwamba wanatumia madawa, vijana ambao kwamba wanaiba mali za watu. Kama twataka vijana wema, la budda tufanye vizuri kuchagua wenza. Ni nani ambaye kwamba unamfanya kuwa sharikul haya, shariku wa maisha yako ni nani? Hapa Mtume alayhi salatu wassalam akatuwekea solution nzuri sana, lau kama watu wataifata, sayasluhu shabab wa sayasluhu al-umma. Upande wa mwanamke, Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia idha atak, akawaambia wale wazazi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku watoto wa kike, Allah tabaraka wa taala akawaambia hawa wazazi, na huyu binti kama anataka kupata kijana mwema, basi achague mume gani? Mume ambaye kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amemtaja. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atapokujieni mtu ambaye mtaridhia dini yake na mtaridhia tabia yake, basi mpeni mke. Mtume alisema mpeni mke mtu kama vile huyo. Atakum shabun radaitum akhlaqa wa suluka wa dina, amekujieni kijana, ewe mzazi nyumbani ama binti nyumbani, ankuja kuposa kijana ambaye kwamba ako na akhlaq na ako na dini. Ya akhi, ya ukhti, ayuha alwalid, ayuha almas'ul, muozeshe binti yako kwa kijana kama vile huyo. Sababu Mtume alayhi salatu wasalam wasema, wa illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, kama hamtafanya kumwozesha kijana mwema binti kama vile huyu, itakuwa ni balaa kubwa katika ardhi na uharibifu mkubwa. Tizameni leo majumba ya Waislamu yalivyoharibika, ndoa zimekuwa ni fasheni. Mtu anaoa siku moja, watu wanafanya harusi, baada ya wiki mbili tayari watu washaachana. Miezi, wazee wetu mpaka leo wako na mama zetu katika ndoa, lakini vijana wanaoa leo, kijana hata mwaka mmoja akamilishi, miaka miwili kijana shaoa wanawake watatu. Hujiuliza wewe kuoa ni fasheni ama nini? Lakini la, mwanamke akuchagua mume mwema, Ndo pale ataenda siku mbili tatu, atachezewa, ataregeshwa nyumbani. Mzazi utaanza tena kumlea baada ya kuwa ulimpeleka kwa kijana, lakini hamkuchagua kijana mwema ambaye kwamba yafaa muozeshe. Lidhalika, maandalizi ya kijana yaanza pale mtu anapotaka kuoa ama kuolewa. Wazazi na mabinti wachague ni nani wa kumuoa, ni nani wa kuolewa na yeye. Huu ni upande wa mwanamke, lakini upande wa mwanaume kadhalika. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia kijana ambaye kwamba anataka kuoa, kama kweli wataka kuleta salah na kuleta jilun salih, ufanye nini? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idhfar bidhati ad-din, idhfar bidhati ad-din taribat yadak. Chagua mwanamke mwenye dini, chagua mwanamke mwenye dini, mikono yako itasalimika. Ikiwa mwanamke ako na dini, taribat yadak, manake wa illa sawfa yatruku turab, mikono yako itagusa mchanga, make utaangamia wewe, utaangukia mkono kama hutachagua binti mzuri. Leo hii vijana twaoa sababu gani? Utaangalia mtu amependa shepi ya mwanamke, mtu ameona mwanamke yule ana kifua chembamba, huyu mwingine ni kibonge, mwingine ni khalas. Falidhalika shabab ma nadharu illa luhum, vijana wameoa nyama za mwanamke, na mabinti na wao wakaoa juyub, wakaoa mifuko. Ankuja kijana ako na mali, hatujali tabia yake, huyu bana atakusaidia huyo, tizama wazazi wako, tupo katika hali mbaya, olewa na yeye. Fafasadat shabab, hawa watakuja kuzaa, hamna tarbia, watakaopata watoto, watazaliwa watoto majenzi wa ovu, ndo wale walikuwa wakiwatesa na kuharibia magari zenu barabarani. Limadha? Watu hawakuchagua mtu mwema. Lidhalika Mtume alayhi salatu wasalam akasema, la budda mwanaume na mwanamke wote wachague mwanzo, hapa yaanza tarbia ya mtoto. Lidhalik ukiweza kuchagua mama mwema na ukiweza kuchagua mke mwema ama mume mwema, hapo itakuwa ni hatua ya kwanza ya kutengeneza kijana. Kwa hivyo tulivyoiacha hii hatua, ndipo hapo fasadat shabab, ikatokea muharibika kwa vijana. Hatua ya pili baada ya kuchagua mke mwema ni mtu kuomba dua pale anapokuwa anataka kukutana na mkewe, aombe dua: Bismillahi Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannib ash-shaytana ma razaqtana. Kabla hujaingilia mke wako, hujakutana na yeye kimwili, starehe zenu za ndoa, omba dua. Tizameni mahasinu lislam, haikutuacha katika starehe yako. Allah akwambia, ewe mja wangu, mimi ndo natoa watoto wema, saa hii wafanya hiki kitendo ili upate watoto, niombe mimi dua. Mtume akatufundisha dua, bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannib shaitana ma razaqtana. Ewe Allah, kwa jina la Allah naanza kitendo hiki, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na shaitan na akiepushe na shaitani kile ambacho kwamba ataturuzuku. We mzazi, uliomba hii dua ulipokuwa ukikutana na mkeo? Uliomba hii dua? Walalamika leo kijana wako akusikii ukizungumza, dua hii uliomba? Unakuta kwamba mtu akuomba. Lidhalik nafasi bado uko, omba dua kama vile hii. Lidhalika al-amru athani ad-dua. Jambo la pili ni dua. Watu waombe dua kabla ya kukutana na familia zao. Qultu ma sami'tum wastaghfirullah. Alhamdulillah ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li sha'ni, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi wa ba'd. Ayuha almuslimun, miongoni mwa sababu zinazopelekea ama miongoni mwa njia ambazo kwamba zinapelekea kutengemaa kwa vijana, jambo la kwanza al-imanu billah. Ili vijana watengemae, sisi kama vijana sasa hapa tumeshamaliza dauri ya mzazi, tumeshamaliza dauri ya wazazi, tuanza kijana ambaye kwamba wataka utengemae, ukuwe katika barabara ya sawa. Jambo la kwanza, la bud, hakuna budi ujipambe na iman. La budda ujipambe na imani ya Allah tabaraka wa taala. Ukiwa na iman Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni sababu Ya kukulinda wewe na kukuongoa katika barabara ya sawa, kukuweka katika barabara ya sawa. Lidhalik, ikiwa twataka shabab wa leo kuwa sawa, la budda wawe katika imani ya Allah tabaraka wa taala, fi'lu lkhairat wa tarki lmunkarat, wakuwe katika mambo ya kheri, waache munkarat, waache mambo ya laghwun walaha. Imani ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuamini at-tauhid al-uluhiyya na tauhid ar-rububiyya, tauhid al-asma was-sifat, wote waamini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu tarbia ama vijana wanapokuwa na iman na wanapokuwa na thiqa na Allah tabaraka wa taala, hiyo ni connection baina yao na Allah subhanahu wa ta'ala. Kijana hatafanya mambo ambayo kwamba la yurdhi Allah, sababu anajua Allah yattali'u alayhi. Akiwa anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, anampenda, atamtii, kama alivyosema mshairi, tu'sil ilaha وتزعم حبه هذا محال وفي القياس بديع لو كان حبك صادقا لأطعته إن المحب لمن يحب مطيعه. Unamuasi Allah jalla jalaluhu, kisha wadai ya kwamba wampenda. Haya mambo hayakubaliki, hayaingii akilini, haiwezekani ukawa wampenda Allah kisha ukawa unamuasi. Tusi ilah وتظهر ama وتزعم حبه hadha muhalun wa fil qiyasi badi'u, haingii katika kipimo cha sawa. Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, lao mapenzi yako yangekuwa ni kweli ungemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, siku zote anayependa kwa ampendaye wamtii. Falidhalika al-imanu billah ni miongoni mwa sababu za salahu shabab. Huwezi pata kijana ambaye ana imani ya Allah subhanahu wa ta'ala kisha akawa ni tariku salah. Kijana anasali aljumaa mpaka aljumaa, huwezi pata kijana kama vile huyo. Madamu anamwamini Allah jalla jalalu, anaamini ambaye kwamba amemfaradhishia yeye kusali salatu al-asr au kusali salatu al-jum'a, ndiyo huyo huyo ambaye kwamba alimwambia asali salatu al-asr. Vipi kijana ambaye kwamba anampenda Allah tajarraa ala tarki salah, anaacha, anapata ujasiri wa kuacha salah, hasali. Amesikia ukumbusho kama vile ukisha al-asri asali. Kaifa dhalik? Wallahi lan yatruka as-salah illa man lam yakun lahu iman, hatta acha salah illa yule ambaye kwamba hatakuwa na iman. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia hafidhu ala salah, kisha asali aljum'a, kisha aacha al-asri. La, kwa sababu anaamini maneno ya Mtume alayhi salatu wasallam, wasema man fatathu salatu al-asr, man fatathu salatu al-asr fakaannama watira ahlahu wa malahu, man fatathu salatu al-asr fakaannama watira ahlahu wa malahu, yoyote ambaye kwamba atapitwa na salatu al-asr ni kana kwamba amepoteza mali yake na amepoteza familia yake. Imagine unarudi nyumbani kwako saa hii baada ya Jumaa, uliacha bibi yako nyumbani, umeacha watoto wako nyumbani, umeacha nyumba yako ni nzuri, umeacha gari yako, umeacha mali yako, kisha unafika unapata nyumba yako imeungua moto yote, gari yako yote imeungua na moto, mke wako ankufa ndani. Unaona mbele ya macho yako kwamba mali yako na watoto wako na familia yako vote vinteketea mbele ya macho yako. Vipi utahisi katika moyo wako? Sasa Mtume alayhi salatu wassalam wasema man fatathu salatu al-asr, yoyote ambaye kwamba ataacha salatu al-asr fakaannama watira ahlahu wa mala, ni kana kwamba ampoteza mali yake na familia yake. Kaifa yatajarrau shab ala tarki salah, vipi kijana baada ya kusikia maneno haya atakubali kuacha sala? Kalla wallah, kalla, haiwezekani hata mara moja. Lidhalika al-imanu billah ni miongoni mwa sababu ya salahu shabab. Kadhalika miongoni mwa sababu ya salahu shabab as-suhbatu saliha, kuwa na marafiki wema, kuwa na marafiki mwema. Kijana, tizama ni nani wa upande wako wa kulia, ni nani rafiki yako, ni nani sahibi yako. Mtume alayhi salatu wassalam wasema almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu hapo katika dini ya khalili yake, rafiki yake, best friend wake. Tizama ni nani ambaye kwamba unamfanya ni best yako, nani?
Utakuta kijana rafiki yake ni wale watu wa maskani, watu ambao kwamba wanaketi, ikitolewa adhana yeye la yaarif maana al-adhana, hamuitikii Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akisema hayya ala salah, ama muadhin Bilal asema hayya ala salah, yeye awacha. Ulama watuambia man khana hayya ala salah, man khana hayya ala salah fatathu hayya ala alfalah, yoyote mwenye kuikhini hayya ala alfalah, hayya ala salah, itampita hayya ala alfalah. Unaacha ufaulu kijana kwa kuketi na vijana ambao kwamba hawana direction katika dini, hawana mapenzi ya Allah, hawana iman. Almar'u ala dini khalili, mtu apo katika dini ya khalili yake. Falyanzuru ahadukum man yukhalil. عن المرء لا تسأل وسل عن قرينه فكل قرين بالمقارن يقتدي عدو البليد إلى الجليد سريعة كالجمر يوضع في الرماد فتخمدي. Mtu usimuulize tabia yake, atakudanganya. Wewe ni mkweli, asema mimi ni mkweli. Wewe ni mwema, atasema mimi ni mwema. Lakini tizama, man khalilu, man yujalisu, ni nani ambaye kwamba anakaa naye? Huyo ukimjua utajua tabia yake. Na saa hii wallah, marafiki wakubwa wa vijana ni hizi simu. Simu ndo marafiki wakubwa wetu tulionao leo. Ukitaka kumjua mtu tabia yake, ingia katika Instagram yake, ingia katika TikTok yake, ingia WhatsApp yake, utizame ni kina nani amewafollow, ni kina nani Instagram ambaye kwamba amewafollow, anawatag ni kina nani. Ukiwajua hao utajua tabia yake. Utakuta wasanii ndo njaa humu ndani, utakuta ni watu wa ovu ndo wamejaa katika simu yake. Hao ndo marafiki wetu leo. Falidhalika ayuha almuslim, tizama hii simu ni ala dhal haddain, silaha ambayo kwamba ina pande mbili, silaha ambayo kwamba ina pande mbili, imma janna wa imma nar. Rafiki ambaye kwamba anaeka katika Instagram yake nyimbo ya akhi mkanya, mwambie la ya akhi, wacha haya majambo. Kuna Muislamu leo aljumua ataeka mawaidha, ataeka khutba ya aljumua Masjid Rahman ataeka, lakini wacha ifike salatul asr tayari ashaeka nyimbo. Hao ndio marafiki zetu ambao kwamba tuko na wao leo vijana, ndio tuna enjoy tukiwa na wao. Falidhalika suhbatu saliha, turafikiane na wema, tutizame ni kina nani ambao kwamba tuamua kusuhubiana na wao. Tukiwapata marafiki wema sayasluhu shabab. Kadhalika miongoni mwa sababu ya salahu shabab alilmu nafi', vijana kusoma, vijana kusoma. Kijana akiwa na ilmu ya maarifatullah wa maarifatu rasulillah, maarifatullah wa maarifatu rasulillah wa maarifatu dini lislami bil adilla. Kijana akiwa katika misingi hii anamjua Allah, anamjua Mtume alayhi salatu wassalam, anaujua Uislamu, huyu kijana atakuwa ni salih biidhnillahi tabaraka wa taala. Saje, tujitizame sisi leo, aina nahnu wal ilm, sisi tuko wapi na kusoma? Haiwezekani tukawa ni wema ilhali hatujui. Innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, wale ambao kwamba wanamhofia Allah subhanahu wa ta'ala katika waja wake ni alulama, wale wajuzi wanaomjua Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika ya shabab, enyi vijana, tuelekee katika ilmu. Na nikisema shabab nakusudia kuanzia wenye miaka 40 na kushuka chini. Hao wote ni vijana, sababu mara nyingi watu wazima ukiwakuta wapo katika thabat na umri mkubwa, hawa tunawaombea thabat. Lakini hawa vijana, sisi vijana tukitengemaa, basi hata uzee wetu utakuwa ni sawa. Lakini tukiharibika saa hii, basi ndio tutawapata wale wazee ambao kwamba ni wazee wa hovyo. Kama vijana tukiharibika saa hii, tutazeeka na ujinga wetu, tutakuwa ni wazee wa hovyo. Wa ila kama tutatengemaa leo, kesho tutakuwa ni wazee wenye hikma, wazee ambao kwamba upendo na Allah, wazee ambao kwamba yafaa kuchukua hikma kwao, ulu tajruba wal basira, watu ambao kwamba wako na uoni, wako na tajruba. Falidhalika la budda an nusliha halana al'an, la budda tu tengeze hali zetu leo. Sababu ya mwisho tukimalizia khutba ya kutengamaa kwa vijana, atajannubu ani shubuhati washahawat, tajannubu shubuhati washahawat. Vijana tujiepushe na mambo maovu, vijana tujiepushe na mambo ya shubuhat na mambo ya shahawat, mambo ya tamanio ya nafsi.
Naam, nafsi imeumbwa kwa matamanio, lakin hawil, we ukikubali kuwa kusarenda mbele ya matamanio ya nafsi, ujue kwamba hiyo ni mikakati na mipango na plans ambao walikuwa nazo maadui. Ndo leo kijana unamwona haezi kuketi bila kusikiza nyimbo. Kaifa ya shab, akwambia hii ndo burudani yangu. Kaif alquranu khairu badil, Qurani ni badala bora, mbona usisikize Quran? Mori yangu haipandi, usingizi wangu haupiti mpaka niweke nyimbo, mpaka niweke mziki ndo nitalala vizuri. Ya akhi, ama kafaka alquran? Ya ayuha nnas qad jaatkum maw'idhatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahma lilmu'minin. Inkujieni mauidha toka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ponyo za nyoyo. Elekeeni katika Qur'ani vijana, tuelekee katika Qur'an. Jiwekee ratiba ya kusikiza Qur'an na kusoma Qur'an, utaona kwamba unapata salah na inshirahu sadr. Allah subhanahu wa ta'ala nkuwekea ndoa ya halali. Kwa nini uende ukatafute mwanamke wa haram ufanye naye alaka ghairi shar'iyya, ufanye zinaa, ilhali ndoa iko? Hizo 200 unazomlisha ice cream ukamtoa out, ndo hizo hizo utazitumia ukimlisha ndani. Na miongoni mwa watu ambao kwamba Allah anachukua azima ya kuwasaidia, wanakihun yuridu alafaf, kijana ama mtu ambaye kwamba ameoa kwa lengo la kutaka ifa. Lidhalik, wacha ya haram, wacha shubuhat, wacha shahawat, fata mambo ya kheri, fata taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Risala ya mwisho ya ahibba, ziara kama vile hii ambayo kwamba ameanza jana biidhnillahi tabaraka wa taala, ikiwa tumeambatana na mashaikh wetu, patakuwa na multaqa ama mkutano mkubwa ambao kwamba utafanyika Masjid Jamia biidhnillahi tabaraka wa taala kuanzia usubuhi siku hizi mbili, siku ya Jumamosi na Jumapili biidhnillahi tabaraka wa taala. Hii ni the revival of the soul, mambo ya kuhuisha nafsi. Wale ambao kwamba nafsi zao ziko na amradh, wa kulluna kadhalik, nafsi zetu zote ziko mayit, ziko na amradh. Tunaletewa balsamul juruh wa misku ruh, tumeletewa miski ya roho na tulizo la nyoyo. Tuende tukasikize mauidha, alla ukasikia kalima moja ikawa ni sababu ya wewe kuongoka fi dunya wal akhirah. Lidhalik, usikubali upite na mambo kama vile haya. Wantoka watu toka mbali kwa ajili yenu na kwa ajili yetu. Twende tuketi tusikize mauidha na tupate balsam aljuruh, maliwazo na tiba za madonda yetu, ili tuweze kupoa. Falidhalik, nachukua fursa kama vile hii kuwaelezea na kuwaambia na kuwahamasisha katika hili jambo la kheri, watu wahudhurie kwa wengi na waweze kwenda kusikiza mauidha kama vile haya. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din washfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma rudd al-muslimina ila dinika raddan jamila. اللهم أصلح شباب المسلمين، اللهم أصلح شباب المسلمين، اللهم أصلح شباب المسلمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه، اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه، اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه، وافتح لسماع المواعظ قلبهم وأذنيه، وصل اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.